Mwingine GSM ni juhudi za uongozi wetu kuweza kumleta. Mbali na hilo, tumeweza kwa mafanikio makubwa kabisa kupitisha katiba mwaka jana katika mkutano mkuu ambao inaruhusu klabu yetu kwenda kwenye mfumo mpya wa uendeshaji, kwa maana kuwa na mfumo mpya wa uendeshaji wa kisasa wa klabu yetu. Lakini la tatu, tumeweza kuleta mfadhili mpya Azam ambaye tuko naye kwa miaka 9 kwa mkataba wa takriban bilioni 40 kama ambavyo wengi tunafahamu. Na kadhalika. Kwa sasa hivi mazungumzo yapo na SportPesa kuona kwamba tunaingia nao mkataba mwingine kwa sababu ulioko umekwisha, kwa manufaa zaidi kwa ajili ya klabu yetu. Kwa mafanikio yote haya ambayo yamefanyika katika uongozi wa klabu ya Yanga ya sasa hivi, na mimi ni mshirika wa mafanikio hayo. Lakini mimi binafsi nimeweza kufanya nini? Nikiwa mwenyekiti wa kamati ya habari na hamasa, ndio kamati ambayo inaandaa tamasha la wiki ya mwananchi. Kwa miaka 2 kwa mafanikio makubwa kabisa tumeweza kuonyesha umma wa Tanzania kwamba unawezaje ukatumia mashabiki, wapenzi na wanachama kuandaa shughuli ya kimichezo ambayo basi sio mashindano kama ya ligi na mashindano mengine, lakini shughuli ambayo wanachama, wapenzi na mashabiki wanaweza wakaja wakafurahi na kuona kama ni sikukuu yao, wakavaa jezi, wakashiriki shughuli mbalimbali kama za kijamii, kutoa misaada, kuchangia damu, kufanya usafi, na ikawa kama mtoko wa jioni kwa wanachama kuja kuona fahari ya kuwa wapenzi na washirika wa klabu yao ambao kwa miaka yote miwili tumeweza kujaza uwanja full house na kupata mapato kwa klabu yetu. Mbali na hayo, kamati ya habari na hamasa ndio ambao wameweza kuchochea kuweza kufanya hamasa ya usajili wa wanachama, wapenzi na mashabiki. Kwa hiyo kwa ufupi hayo ni kwenye kamati ya habari na hamasa. Kwenye kamati ya ujenzi mimi ni mjumbe. Kwa mbali na kuwa mjumbe, kwa taaluma yangu kama mkadiriaji majenzi, tumeweza kufanikisha kwa kiasi kikubwa juu ya mradi wa Kigamboni ambao nitaweza kusema hapo baadaye. Sasa kwa nini mimi ni nafaa kwenye nafasi ya makamu wa rais? Nafahamu kwamba makamu wa rais ni msaidizi wa rais kwenye nafasi yake, rais kama kiongozi mkuu wa taasisi ama klabu yetu. Kwa mimi kama makamu, mbali na kuwa msaidizi wa rais, lakini nafahamu ndiye mwenyekiti wa kamati ya fedha na mipango kama nikiweza kuchaguliwa kushika nafasi hiyo. Nafaa kwa sababu gani? Jana tumeweza kusikia mgombea pekee wa nafasi ya urais akiweza kunadi sera zake mbalimbali na zimeweza kutembea kwa siku nzima. Mojawapo ya sera hizo ni kuweza kuendeleza miundombinu ya klabu. Uwanja wetu wa Kaunda hapa nje, kuna uwanja wa Kigamboni na miradi mingine aliyoisema kama marekebisho ya klabu na kuendeleza training center ya Kigamboni. Lakini niweze kusema kwamba mimi kwa taaluma yangu ya kama mtaalamu kwenye tasnia ya ujenzi ndiye msaidizi ambaye ninatosha kwa nafasi hii, kwa maana ya uwezo, uzoefu wa kufanya kazi kwenye miradi ya ujenzi. Na kwa mfano tu kwenye tathmini ya mwaka jana ya mradi wetu wa Kigamboni, ambapo kwa sasa umefikia hatua kwamba tumeshampata mzabuni. Kwa sio mradi ambao unaanza upya, mradi ambao unaendelea. Tumefanya mchakato wa kufanya ubunifu wa michoro, tumeandaa bills of quantities, tumeweza kufanya kuita kutangaza tenda, wakandarasi wameomba, tumefanya tathmini ya wakandarasi na tumempata mshindi, yupo, hajatangazwa kwa sababu tulikuwa kwenye mchakato wa majadiliano naye. Kwa hiyo sio mradi mpya kabisa. Kwa hiyo inawezekana kwamba uongozi wa kuja madarakani una nafasi kubwa zaidi ambao mwingi ni mchango wetu na mimi nikiwemo katika kuanzisha. Lakini la pili, marekebisho ya klabu yetu hapa Jangwani, moja kati ya vipaumbele vyake. Kwa nini mimi ni msaidizi ambaye nafaa nafasi hilo? Wote tunafahamu kwamba katika mahusiano ambayo tunayo na mzalishaji wa kiti za klabu yetu kwa mwaka huu, ukarabati wa jengo la klabu ni mojawapo ya sehemu ya mkataba, kwamba wanaozalisha jezi kwa msimu huu wanatakiwa kitako la mkataba kufanya ukarabati wa jengo letu. Kwa mimi naamini kwa kushirikiana naye tunaweza kusimamia ili iweze kutokea. Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo tayari kinaweza kufanyika. Lakini kadhalika na ujenzi wa uwanja wetu wa Kaunda, kwa kusema kwamba unaweza kubeba watu 20,000. Huko nyuma uwanja wa Kaunda umekuwa ukitumika kama chanzo kikubwa sana cha mapato cha klabu yetu, ambapo viongozi wa kipindi hicho walikuwa wanautumia kwamba wanacheza mechi za kirafiki jioni, watu wametoka kwenye shughuli zao wanakuja kuangalia mechi, inaingiza, inakuwa ni chanzo cha mapato kwa klabu. Kwa hiyo ni wazo zuri, naamini naweza kumsaidia kama mtaalamu kwenye eneo hilo kuweza kuendeleza uwanja wetu kulingana na mpango kazi wa serikali, kwa sababu tunaamini ili bonde lina changamoto ambazo lazima sisi kama klabu hatuwezi kuwa na mipango yetu bila kuanisha mipango ambayo serikali inayo.
Lakini kadhalika eneo lingine ambalo wamelitaja jana ni mabadiliko ya muundo wa klabu yetu. Wote tunafahamu kwamba tumepitisha katiba ambayo inaruhusu kwenda kwenye mfumo mpya au inataka klabu iingie kwenye mfumo mpya wa uendeshaji. Kwa hiyo katiba kama katiba inahitaji viongozi ambao wanafahamu hitaji la sasa la klabu yetu, kwa maana kwenda kwenye mpira mpya wa kisasa na uchumi ambao utaifanya klabu iweze kujitegemea. Kwa hiyo mimi kama Suma Mwaitenda naamini nafaa kwenye eneo hili, kwa maana ya kusimamia sasa ile katiba tuliyopitisha iweze kufanya kazi, kwamba tuweze sasa kutengeneza kampuni. Ndio katiba inavyosema kwamba klabu ya Yanga, uongozi na kamati ya utendaji itatengeneza kampuni na wawekezaji wasiopungua 4. Kwa hiyo mimi naamini ninaweza kuwa mshirika mzuri wa kulisimamia hili, pamoja na masuala ya kuongeza usajili wa wanachama, kuongeza usajili wa wapenzi na mashabiki, sababu ndio eneo langu la hamasa. Kwa hiyo kwenye eneo hili naamini mimi naweza kuwa msaada mkubwa sana kwa rais ambaye atachaguliwa, kwa sababu bado hatujamaliza mchakato wa uchaguzi. Lakini kadhalika kuweza kusaidia kuboresha mpira, maana hii ni klabu ya mpira, na kama klabu ya mpira ni kwamba malengo yake ni kuleta ushindi na furaha kwa wanachama, kwa timu zetu zote, kwa maana timu kubwa na timu za vijana pamoja na timu ya wanawake. Nikiri kwamba hatujaweza kuchukua mataji kwa timu za vijana na wanawake, lakini naamini zinaweza kusukwa upya zikaweza kuleta furaha kwa wanajangwani. Na nikiwa kama mwenyekiti wa kamati ya mwenyekiti wa timu ya wanawake kwa sasa hivi, kwa mara ya kwanza tumeweza kuwafunga watani wetu katika msimu huu, ambapo tumekuwa wateja wao kwa miaka 4, lakini kwa jitihada, kushirikiana na benchi la ufundi na sisi wote na kamati ya utendaji tumeweza kubadilisha huo upepo na sasa hivi tunaweza kwenda vizuri. Kwa hiyo naamini kwamba ninaweza kuwa msaada kwa rais ajaye. Na mimi kama mimi sichagui mtu akufanya naye kazi. Kwa hiyo rais yote ambaye atashinda au atachaguliwa na wananchi, naamini watu wamemwamini, ana uwezo, na mimi ninawajibika kufanya naye kazi. Kama ambavyo nimekuwa kwenye kamati ya utendaji, tumefanya kazi na wadhamini mbalimbali, Azam, SportPesa, GSM na washirika wengine. Kwa ukiwa kama wanayanga huwezi kusema kwamba mimi huyu ananifaa, huyu hawezi au huyu simtaki. Huna hilo, yani hupashi kufanya hivyo. Au mimi kama mimi siwezi kusema kwamba nina chaguo la mtu kufanya naye kazi. Kwa wajumbe ambao wananchi watawachagua siku ya Jumamosi wa kamati ya utendaji, niko tayari kufanya nao kazi wote. Rais ambaye atachaguliwa na wananchi siku ya Jumamosi ndiye rais wetu, na mimi nitakuwa makamu wake. Kwa hiyo nitampa ushirikiano wangu na mipango na maono ambayo ninayo, naamini tukaa mezani kwa pamoja tutaweza kuifanikisha. Sasa kwa nini nimeamua kugombea mimi kama mimi? Kuna mambo ambayo sasa hivi yako kama changamoto kwenye klabu yetu. La kwanza ni sehemu ya uchumi na uwekezaji wa klabu yetu. Kwa maana tunakwenda kwenye soko la kisasa ambalo linahitaji pesa. Hakuna mtu anaweza kukataa hili. Pesa kwa maana ya kusajili, pesa kwa maana ya kuendeleza miundombinu ya klabu, pesa kwa maana ya kujenga image au taswira bora kabisa ambayo italeta ushindani na wanachama wanaweza wakavaa nembo na kuona fahari. Kwa mimi naamini tukiweza kukamilisha mchakato wa mfumo wa uendeshaji, tutaweza kuwa katika nafasi ya kuvutia uwekezaji na udhamini mbali ambao tunao. Kwa maana sasa hivi ambao tunao mkononi tunashirikiana nao wako Azam, wako SportPesa na washirika wetu GSM. Lakini iko nafasi ya kuvutia wengine zaidi kwa ajili ya maendeleo ya klabu yetu. La pili ni wanachama na fan base. Sisi wananchi tunajivunia kwamba tuna watu, kama kauli mbiu ya wiki ya mwananchi ya mwaka jana kwamba sisi tuna watu, na ni kweli ni klabu ambayo ina watu, kwamba ukigawanya Tanzania labda katikati ni watu wako milengo miwili. Kwa hiyo hawa watu wako wapi? Kwa sisi kama viongozi ambao tunaomba dhamana ya kuchaguliwa, tuna jukumu la kuwatafuta waliko na kufanya hamasa na ushawishi. Kwanza wajiunge wao wanachama kwa kukata ile kadi ya wanachama na kulipia shilingi 31,000 na ada ya mwaka, kwamba waone sababu wanaweza kufanya. Lakini la pili, ambao bado hatujaenda kwenye phase ya pili au ngazi ya pili ya kwenye mchakato wa kusajili wanachama, usajili wapenzi. Na hawa ndio wengi. Kuna mwingine anasema bwana, mimi sitaki kwenda kupiga kura, sitaki kuwa mwanachama, lakini naipenda Yanga. Napenda nikivaa jezi ya njano naona fahari. Napenda niwe mshabiki. Napenda nikimwona labda mchezaji anatetema au namna hii na ile. Kwa hiyo hawa ndio wengi, tunawafikiaje? Kwa hiyo na kwa sasa kwa takwimu ambazo tunazo katika ukianza kukata Au kutenganisha marika mbalimbali, kwa maana watu wazima, vijana, wanawake. Vijana wako wachache zaidi kwenye mfumo wetu wa usajili na wanawake pia. Kwa mimi naamini naweza kuongeza nguvu kuhakikisha kwamba vijana wengi wanajiunga na klabu yetu, sababu ni klabu ambayo ina mvuto, ni klabu ambayo ina historia kubwa nchi yetu, na tuna namna ya kuweza kuuza watu waweze kuwa wapenzi na mashabiki. Kadhalika na wanawake, kwamba mimi mbali tu kwamba namgombea mwanamke, sigombei au siombe watu wanichague sababu mimi ni mwanamke. La hasha. Watu wameona CV yangu, wasikilize sera zangu, wanichague kwa sababu nina uwezo na uzoefu. Lakini sio swala kwamba jenda au hapana. Kwa mimi nawaasa wapenzi na wanachama wetu wapime uwezo wangu na wachague kulingana na uwezo na ajenda zangu. Lakini la tatu ni eneo la mpira wenyewe. Sasa hivi tunafahamu kwamba kuendea mpira wa kisasa ni kwamba lazima kuwe na maendeleo ya mpira. Na hii changamoto ipo, na hata ukiangalia kwa mfano timu za vijana, ukisema uhitaji timu ya vijana hakuna, kwa sababu hakuna uendelezaji. Kwa mimi naamini katika kukuza vipaji kwa timu zetu zote ili kuwa na maendeleo ya mpira. La pili, kuweza kufanya usajili ambao utaweza kuleta timu yenye ushindani. Hili ndio kubwa. Na la tatu, kuwa na mipango mikakati ya kuweza kujenga kikosi imara. Kwa sababu kusajili kikosi imara ni moja, lakini kujenga kiwe imara na cha kuwa na ushindani ni swala lingine kabisa. Kwa naamini kushirikiana na wenzangu tunaweza kuwa na mikakati ya kuweza kusuka mpya timu zetu zote, lakini hasa vijana na wanawake. Swala lingine ambalo naliona kama ni changamoto ni taswira ya club, kwa maana kwa lugha ya kigeni wanasema club's image and brand. Sasa hivi tuko kwenye mabadiliko na tunasema tunatafuta wawekezaji wasiopungua kiasi hiko kulingana na takwa la kikatiba, lakini wanakuja wanawekeza kwenye nini? Thamani ya klabu ni ipi? Au ni kiasi gani? Nani anaijua? Kwa hiyo mimi naamini kwa taaluma yangu, kama mtu ambaye anaweza kufanya tathmini, kama mtu ambaye anafanya kazi kwenye ujenzi na majengo au kwenye unasema real estate au unasema nini, miliki, fanya kazi kwenye kwa lugha ya Kiswahili, ni kwamba ninaweza kusaidia mchakato wa kufanya tathmini ya klabu yetu. Kwa mbali na majengo kama hili la hapa na la Mafia, lakini au kiwanja Kigamboni au uwanja wa Kaunda, lakini image au brand ambayo klabu imeitengeneza tangu mwaka 1935, thamani yake ni ipi? Wanachama ambao klabu inao nchi nzima na wapenzi, ndio mtaji ambao unapeleka mezani kusema kwamba mwekezaji akija atauza bidhaa zake, ataweza kuona value au thamani ya biashara ambayo atafanya na klabu yetu. Kwa mimi naamini ni mtu sahihi kwenye hili eneo pia, na ni changamoto ambayo naiona. Lakini kadhalika kuweza kudumisha umoja, maelewano baina ya wanachama, wadhamini na wawekezaji. Sababu hakuna mtu anakuja kuwekeza sehemu ambayo ina migogoro, watu hawaelewani, kuna hili na lile. Kwa lazima kuweza kuulinda utulivu na amani ambao kwenye klabu yetu kwa sasa ili tuweze kuvutia wawekezaji. Lakini la mwisho kabisa katika kuweza kulinda image ya klabu yetu na brand ni kulinda katiba. Katiba ndiyo roho ya taasisi, ndiyo mwongozo wa kuendesha taasisi. Kwa kiongozi yote ambaye anaomba ridhaa ya wanachama ni lazima awe tayari kulinda na kuitetea katiba yetu. Wote mnaliona bango ambalo liko nyuma yangu. Linasema Yanga 2030. Namaanisha nini? Mimi kama Suma Mwaitenda, mbali na kwa nini nagombea, mbali na kwamba mimi ni nani, mbali na kwamba vitu ambavyo nimefanya kwenye klabu yangu kwa muda ambao nimekuwa kiongozi, lakini kama nitachaguliwa na kuaminiwa na wanachama siku ya Jumamosi, maono ambayo unaiona kwa Yanga ya miaka 8 ijayo kuanzia 2022 mwaka huu, ilikuwa klabu ya kisasa, klabu yenye mafanikio, mbali na makombe, kwa sababu ukisema makombe tayari sasa hivi tunao makombe 28. Tulikuwa na 27, limeongezea mwaka huu taji la ngapi? La 28. Lakini klabu ina nini kwa maana ya uwekezaji, pesa zilizoko benki na masuala mengine ambayo itaifanya klabu iweze kujitegemea. Kwa hiyo maono yangu ni kwamba cha kwanza, ili mpira uendelee, watu waweze kupata furaha na amani, wafurahi na kuona fahari, cha kwanza lazima kuangalia klabu ambazo mali inamiliki, mali zilizohamishika kama majengo, viwanja, ziko wapi, zina thamani gani?
Cha pili, tuna hela kiasi gani benki? Kwamba hata kama mtu anataka kuja kuwekeza kwenye klabu kesho, lazima aweze kujua. Cha tatu, lazima kuona kwamba mna uwezo gani kama klabu kuwekeza na kuvutia uwekezaji. Lakini cha nne, mnadaiwa au mnadai? Mwekezaji yoyote yule duniani lazima ataangalia masuala haya. Cha kwanza, mali zisizohamishika au fixed assets. Cha pili, pesa mlionayo benki taslim. Cha tatu, uwezo wenu wa kuwekeza na kuvutia uwekezaji. Cha nne, mna madeni au mnadai, ili kama akija ajue je, anarithi madeni na masuala mengine kadha wa kadha. Lakini sasa nini nakiona ambacho tunaweza kufanya ili kuweza kukuza vitu vinne ambavyo nimevisema? Cha kwanza ni kwamba kuweza kuangalia namna gani tunaweza kucapitalize au kuweza kuweka nguvu kwenye broadcasting revenue. Kama sasa hivi tuna mkataba na Azam kama partner wetu wa moja kwa moja, au mikataba mbalimbali ambayo tunaingia kama bodi ya ligi ya watu ambao wanaendesha michezo yetu mbalimbali, ni kwamba tunawezaje kupata pesa kupitia huko. Cha pili ni ile ambazo tunapata tukishinda vikombe kama ambavyo tumeshinda juzi. Cha tatu, mauzo ya tiketi viwanjani. Hii ni katika michuano yote, iwe ya ligi, iwe ya shirikisho au michuano ya kimataifa au matamasha ambayo sisi wenyewe tunaandaa au shughuli, kwa mfano kama wiki ya mwananchi. Ni kwamba tunawezaje kutumia mauzo ya tiketi kudhibiti mapato. Cha tatu ni kuweza kutumia uchumi wa soko la mpira au football economy kuweza kuneemesha klabu yetu. Namaanisha nini? Wengi wanazungumza football economy na haya na haya, lakini kwenye nchi za ukanda wa jangwa la Sahara, maana niseme Afrika Mashariki, Tanzania ndio inaongoza kwa maana kuwa na wanachama na wapenzi wanaoshabikia na kupenda mpira. Je, sisi kama viongozi tumewezaje kutumia mtaji huu kuneemesha klabu zetu? Kwa sababu hatuwezi kuendelea kwa kutegemea tu kwamba mwanachama alipe ada yake ya mwaka au ajisajili. Ni hela ndio tutaipata, lakini haitoshi. Kama viongozi tuna jukumu la kutafuta pesa sokoni kwenye uchumi wa mpira ili kuendeleza mpira. Lakini la nne, tunafahamu kwamba ni takwa la kikatiba kuwa na kupata leseni au club licensing, ambazo ukiweza kukidhi vigezo kuna faida unanufaika nazo. Kwa hiyo hili ni swala ambalo mimi naliona ndani ya miaka 8 ijayo kwamba lazima kama club tuweze kuwa tumelitimiza. Kwa maana mna sehemu ya kufanyia mazoezi, mna uwanja wenu na vigezo vingine ambazo club licensing inavihitaji. Lakini lingine ambalo halijawahi kufanywa kazi na mtu yoyote ni thamani ya wachezaji sokoni. Kwamba wengi wetu ukishamsajili mchezaji ndio imetosha. Lakini wachezaji tunawakuza sisi vilabu, wanachama, wapenzi na mashabiki, wanakuwa maarufu, wanakuwa wanafahamika, ambao wanakuwa na katika nafasi ya kuweza kuingia mikataba ya kibiashara kama ambavyo tunaona nje wanafanya. Sasa klabu inawezaje ikanufaika na player market value? Kwamba unapoingia mkataba na mchezaji, kama sasa hivi nchi nzima, hata mtu angesema anafanya kutetema dance, labda ingeweza kupata views sijui kiasi gani, lakini tunapata wapi hizo pesa? Kwa ni vitu ambavyo hatujaweza kuvitazama. Tunaangalia chanzo kimoja cha mapato, watu walipe ada za wanachama, walipe viingilio uwanjani. Hapana. Kwa lazima tuweze kutazama. Kingine kwenye player market value ni kwamba kama ukiweza kutengeneza academy ya kisasa, ukalea vipaji, utauza, watacheza kwenye timu yako, na ni moja kati ya takwa la club licensing kwamba baadhi ya wachezaji wanaweza kucheza kwenye timu kubwa, wengine utauza na kadha wa kadha. Kwa ni chanzo cha mapato. Kwa ni swala ambalo mimi nalitazama ndani ya miaka 8 ni kitu ambacho tunaweza kabisa kukifanya kama club. Lakini lingine nilisema mwanzoni, narudia sitalielezea, ni kujenga fan base kama muhimili wa kibiashara. Sio tu kujenga, kuitumia kibiashara. Mawili ya mwisho. La kwanza ni kuweza, na hili ningependa wanachama wenzangu wa Yanga waweze kunielewa, ni kuweza kujenga uwezo wa matawi yetu nchi nzima. Leo hii tunakwenda kwenye uchaguzi tarehe 9, Mwenyezi Mungu akijalia. Wanakuja kupiga kura ni wajumbe wa mkutano mkuu. Lakini hakuna anayewalipia. Wanapaswa wajigharamie wenyewe nauli ya kwenda na kurudi, sehemu ya kulala, aje apige kura aondoke.